Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, Mama Yao, the best chief chef. Guys, tuko wapi leo? Tuko hapa Kamakis, hapa Bypass. Wacha nikwambie watu wa Thika Road, oh yeah. Yaani watu wananiulizanga mama yao, we unakaa wapi? Mimi nakaanga tu hapa Thika Road, along Thika Road. Yeah, so karibuni sana. Make sure guys you subscribe to Irene Nekesa 31, my YouTube channel. So guys, hii video leo ukiona niko kwa barabara, jana nilikuwa nimelala lakini nimeguswa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akanikuza na akaniambia, Irene, leo nakutuma. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa juzi. Nilikutana na mzee mwingine na akawa ameniomba shilingi 100. Guys, sikuwa na shilingi hata 100 kwa mfuko. Na venye nilikuangalia tu hali yake venye inakaa, nilifeel vibaya, but Mungu anajua sikukuwa nayo. Unajua sometimes unaweza tembea hivi kwa njia, labda ulikuwa unaenda mahali na hauna hiyo pesa kwa mfuko. Hata mtu akikuomba labda 10 ama 20, sometimes inakosanga, hauna hauna na hauna, na hakuna venye utaenda kuiba, na hakuna venye mtu anafikiria umemnyima kulingana na venye labda umekaa ama umevaa. Lakini wacha nikuambie, kuvaa si pesa. So sometimes naambianga tu mtu kama uko nayo unasapea mtu, na kama hauna pia usilazimishe. So lakini leo nikasema why not, leo niamke tu, kwa sababu Mungu amenibariki. Nilipata 5,000 mahali na nikasema kwa hii 5,000 wacha nitoe shilingi 1,000 kama fungu la 10 na siwezi peleka church, nataka kupelekea mtu at least kumsurprise tu mtu siku ya leo, yani afeel vizuri, kwa sababu hiyo siku nilifeel vibaya, nikasema huyo mtu ameenda kama amefeel huyu msichana ni kama amekataa kunipea, labda anapitia shida, challenges ni mob. Alafu kumbuka sahii ukame, njaa, kuna mvua imeua watu wengi sana. So hata kwa upande wa mvua kuua watu, acha niseme poleni sana kwa familia zenye zimepoteza wapendwa wao, pole sana kwa sababu imekuwa ni mzifa wa nini wa uchungu sana kwa familia, kwa sababu mtu ametoka na ameenda kazi Nairobi ama ameenda mahali popote kazi, yani unajua bwana ameenda kazi ama bibi ameenda kazi, na imagine anakuja akiwa kwa sanduku. So poleni sana kwa familia, naomba tu Mungu wa amani awafariji. Yeah, so guys, niko hapa Thika Road na leo Roho wa Mungu amesema nena, ongea na mimi nami nitakujibu, kwa sababu mimi ndio Mungu aishie juu mbinguni. Ukibariki nami nitakubariki. So guys, nimefika hapa ndio nikianza video, kuna mzee ako mahali na nataka tu at least niende nifanye nini, nimsalamie, nimwambie uko aje, nimuulize anatoka wapi na anafanya nini hapa, alafu nimwambie kuja tuende, kuna mahali na kupeleka, alafu tuende supermarket. Niko na 1000 guys, kama uko na ingine tutamuongezea bado, naweza chukua namba yake pale, alafu tufanye nini sasa, kuwa tunamuongezea kulingana na venye anakaa. So guys, kujeni twende, wacha nikwambie, wanasemanga ukitoa Mungu anakubariki. Thank you so much. Let's go guys. Yes. How are you? Uko aje?
Huku kwa
Yeah. Uko unaitwa nani?
mimi naitwa Dick.
Dickson. Unatoka wapi?
Mimi kwangu hasa ni huku Nanyuki, hilo Nanyuki
Ni Nanyuki. Nanyuki ni oh, Nanyuki ndio kwako.
ni nyumbani kabisa,
Okay.
lakini hapa unasikia
Nasikia. So unasema unatoka Nanyuki.
sasa Nanyuki kwangu sio kwetu.
Ehe, huko ndio nyumbani kwako.
Kwetu nyumbani hasa kulikuwa Karatina, lakini mashamba unajua ikapotea enzi ya ukoloni.
Okay. Sasa huku umekuja kufanya nini?
Wakati hapa nilikuwa nakuja kudai pesa zangu,
Wapi?
mtu nilifanyia kazi. Mimi nafanyaga kazi ya plumber nikiwa mwili nasikia vizuri.
Ulimfanyia kazi? Ulimfanyia kazi ya plumber wapi?
Hapa upande ya Kamakis na huku chini last year
Ehe, uko Ruai. Ehe. So umekuja akakupea pesa yako.
Nikamfanyia kazi ya 28, 32,000 kumwekea maji hii marumu hii ya kulala watu hii kwa ploti yake.
Eh. Oh. Eh. Eh.
Sasa nikamfanyia kazi ya 32,000 mwezi moja,
Eh. Eh.
akanipatia 8,000.
Ehe.
Akaniambia ako na shida, watu yake ni wagonjwa huko upande ya Nakuru, mahali inaitwa Gashura.
Mm. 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 Eh.
Sasa kumfanyia, sasa akaniambia nirudi sasa mwezi ingine.
Yes.
Nikarudi hapa tarehe hii ni mwezi gani? Hii ni ya tatu.
Hii ni mwezi wa tatu.
Nikarudi mwezi ya pili tarehe 18,
Mhm. Mm.
akanipatia 4,000.
Mm.
Sasa deadline ilikuwa ya tarehe 1
Mm.
mwezi hii, nikakuta yeye alienda Nakuru, ako na kisanga familia yake, sijui relatives wanachomekea kwa nyumba huku upande ya Gashura, iko mahali inaitwa Gashura, na wanalazwa hapa kunaitwa nini, kunaitwa Memorial.
Yeah. Yeah. Uko Nakuru. Eh.
Hii iko hospitali ya serikali iko hapa karibu State House, mimi naijua tu juu bila kushawanyawanya huku na kule.
Okay. Eh.
Sasa yeye akaniambia ana pesa, nimsubiri sasa
Mm. Mm.
mpaka tarehe 7
Ya kuje.
ndio akuje.
Eh.
Hakukuja.
Eh.
Sasa akapiga simu tarehe 8.
Eh.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 9, si ndio? Leo ni tarehe 9, jamani. Eh.
Ibidi tarehe 6. Akasema sasa atakuja, mwisho yake atakuja tarehe 14.
14.
Unasikia?
Ehe.
Sasa nikaona sina fare ya kurudi huko,
Eh.
nimsubiri tu.
Sasa kama hauna fare na unakaa wapi? Unalala wapi?
Iko mzee mwingine tunaelewana na yeye.
Eh. Eh.
Sasa hiyo mzee ndio ananisaidia kidogo tu kulala tu.
Eh.
Unajua town huwezi kuwa na yani ati unakaa vizuri, unasikia?
Eh. Eh.
Sasa mimi ndio mimi nahangaika tu namna hiyo.
Oh. So sasa hivi tunalala kwa tunakuja huko asubuhi kutembea.
Kutembea tu naweza pata mtu ya kununulia kachai.
Mm. Umesema tunatoka wapi?
Nanyuki mwisho wa hii reli, mwisho.
Oh, Nanyuki.
We kijana, unajua huko
Nanyuki.
Nanyuki, umeshaenda huko wapi? Najua area gani?
Nanyuki, Nanyuki najua.
Nanyuki town.
Eh, ni mbali.
Ukiwa Nanyuki town ulipitia njia ya Kiganjo, uliona mahali tutege inaanguka hapo ya hii ya kubeba watu hapo inaitwa Ragati, ni mashamba yani, tuliingia society hii mashamba ilikuwa, unajua watu walinunua mashamba ya settlers huko huko, ilikuwa inaitwa White Island.
Toka. Eh, eh,
Sasa wazungu waliuzia watu ya Kenya mashamba huko, unashikana wazee kama 100, 200, mnanunua shamba moja ya mzungu.
yeah. Mm.
Sasa ndio
Sasa una simu ama hauna simu basi?
simu yangu ilianguka kwa maji,
Ilianguka kwa maji.
ilikuwa nanunuliwa ni my daughter, anaoleka huko Naivasha, ni daktari huko.
Pole.
Sasa mimi nikaambiwa niweke kwa mshahara, kwa mchehere.
Eh, eh, ikakataa.
Niliweka tu mpaka nipate pesa itengenezwe vizuri.
Sasa haijakuwa sawa, okay.
Haija sijapelekea fundi juu nikipelekea ataweza haribu tena.
Mm. Eh, kweli. Sasa uko tu unaongojea huyo bosi mwenye atakuja tarehe 14 ya kupepea uende.
Anipee haki yangu, yeye ako na 18,000.
Eh, 18 yako. Okay. Na huna mahali kwa kukaa.
Shida kwanza sana ni chakula nini, yaani unajua ukiwa ugenini wewe huna raha.
Mm. Sasa uchakula kutoka asubuhi.
Sija nikachai tu nilikunywa
Eh, okay. We, Sawa sawa. Sasa mimi naitwanga Irene, Irene Nekesa31.
Eh, Irene. Eh, eh,
Na leo Roho wa Mungu ameniambia tu nitembee, mtu mwenye nitapata wa kwanza at least niende nimpee ka gift fulani mahali.
eh, eh.
Unaweza kubali tuende nikupee kasawadi?
Zawadi wapi uko?
Tunaenda pale mbele hapa tu Kamakis hapa tu.
Hapa Kamakis. Ni sawa tu, tutaweza kwenda tu.
Tunazaenda unatembea tuende ama?
Alafu nitaweza tembea polepole tu.
Okay.
Unajua hii ilikuwa mguu hii ilianguka na gari huko upande ya Nakuru, mahali inaitwa Sariga, mahali mbaya sana. Hii matatu ikani, nilikuwa driver miaka 28.
Ulikuwa driver wa matatu?
Hapana, lori hizi
Oh, si lori kubwa.
nilikuwa nafanya na Car Down Safaris.
Oh, oi pole.
Eh, eh, nikaanguka, niliona nitamaliza watu matatu mzima.
Ukaanguka ama?
Sasa nikalalisha lori hivyo.
Oh, pole.
Eh, sasa ndio nilianza, ni kitambo, ni 90s. Sasa ndio tulikuwa na wazungu, sasa nikafundishwa kazi ya plumber.
Yeah. Oh,
Ndio mimi nafanya sasa siku hizi, hata nikiwa mzee, unajua hiyo si ngumu.
sawa sawa. At least hiyo unafanya tu na mikono polepole na kuwa na mtu wa kusaidia. Inakuwa iko sawa.
Si ndio mtu kama ni anaandika buku yake ya mikono.
Okay. Sawa sawa. So jina nikumbushe ni nani?
Dickson Murage.
Dickson.
Dickson.
Dickson. Okay. Yeah, so kuna watu wako hapo unawasalamia tu, uambie na lugha yako labda uwasalamie. Wewe ni Mkikuyu?
Hii ni Kikuyu ya Karatina.
Ni Kikuyu. Wasalamie kwa tu asubuhi alafu uambie na Kikuyu. Kuna wenye wanakuocha hapo wa Kikuyu pia.
Mimi nasema nimsalimie marafiki wenzangu. Mimi nasema nakutana na watu yenu. Sasa ndio tulikuwa tunaongea na yeye na hawa, lakini nashukuru sana kuja kunihoji hapa.
Okay. Sawa sawa. So, yeah.
Asanteni.
So guys, tunataka tupeleke Dickson mahali penye nilikuwa nimewaambia tunakuwa na kagift ka leo. At least hata kwenye anakaa akiongojea bosi wake, anasema bosi atakuja tarehe 14. Na leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 9. So, na hana chakula of course. Hapa anatoka Nanyuki. So guys, wacha nikuambie, kama uko na roho utasema huyu mzee wacha tumtafutie fare, kwa sababu leo mimi nilikuwa nimebeba tu kwa mfuko, hata sina ingine. Kwa sababu kwenda Nanyuki I think ni 800.
Very correct.
Ni 800 shillings.
Na 750 to 800.
Ni 800 shillings, alafu tukiweka na kitu ya kukula kwa njia tukimpea 15 iko sawa. So guys, kama utawatch hii video na ufike mahali useme Irene, nitumie huyo mzee pesa, nitarudi kumtafuta hapa nimpe hiyo pesa aende. So tutakuwa tunaweka pale namba. Before that, let's go. Joshua anani, let's go. Kuja tuende. Mimi nimezoea Kisungu lakini
Hata mimi naelewa tu, nilisoma kidogo.
unaelewa? Unasoma kidogo. So Dickson leo nampeleka mahali at least apate kitu, hata kama ni chakula, hata kama pale atakuwa analala, at least akuwe na kitu ya kuuma ama nini. Wacha tuende na yeye tuone nini ndio tunaenda kumpea kule. Twende, utabeba hii ni nini?
Ah, hii ni vitu yangu kidogo, tu vitu kidogo yangu tu.
Ni nini hiyo? Okay. Sawa sawa, kuja tuende basi. Tupite hivi ama tupite aje?
Hii ndio mzuri hii,
Tuende aje? Lakini sasa njia.
hapa ndio mfupi.
Oh, tuende hivi. Okay, sawa. So wacha tuende.
Sawa.
Nataka uingie hapa supermarket uchukue kitu ya kukula. Labda uchukue nini, unataka nini haswa? Ama kitu ya kutumia kama unga, sukari.
Vitu ya kukula ni hasa, lakini ikiwa nitaweza pata fea.
Fare na kutafutia sikukuwa nayo, nimekuja tu at least mimi nitaka tu at least nibaie mtu ka nini ka shopping tu ka lunch hivi, si kujua kama nitapatana na wewe ni mtu unaenda mbali pia tena. Yeah, so lakini kwa upande wangu nitakuwa naweka pale namba, sinajua kwenye uko sahi.
Sasa mbaya mimi sina simu.
Hauna simu?
Nilikwambia ilianguka kwa maji.
Tukimaliza video lazima nijue kwenye unatoka, nijue utaniambia tu.
Kutoka namna gani? Mimi nakwambia kwangu ninajibu.
Nanyuki, lakini hapa kwenye unalala ndio wacha tukimaliza at least nilikuandikie nijue ni wapi. Alafu
Nina huku chini, nina huku chini, nina huku chini.
Oh, ni huku chini.
Mahali bibi kwa hiyo mtu niko wako.
Huko ndio nataka kujua.
Sasa nimpeleke mpaka huko.
Umeelewa? Tutaenda.
Ai, mwenyewe hayuko saa hii.
Hayuko.
Hapana.
Tukimaliza tutazungumza vizuri, nitakujua kwenye nitakupata.
Mwenyewe hayuko.
Unataka nini? Utafungua tu hii tuweke ndani. Hii imepita hivi. So utakunywa polepole tu.
Nitaenda nikikunywa. Kila kipaji tu sasa.
Weka hapa. So unasailalisha hii hapa isifinyike.
Haikuwezi.
Sawa sawa. So umeniambia na nikakwambia kuliko kweli ukae huku, afadhali uende nyumbani, utarudi kumtafuta, si ndio?
Hatari. Narudi kuangalia. Sikumtafuta, ni kumwangalia. Akikosa sasa ni mshitaki.
Yeah. Yes. Sasa niko na pesa hapa, iko 750, 750.
Ndio.
Yeah, so hii itakufikisha Nanyuki. Utapanda gari ya 20 bob hapa ikufikisha Ruiru stage. Alafu sasa ukate gari ya kwenda Karatina, ukifika Karatina alafu una connect unaenda Nanyuki. Hii pesa itakufikisha. Alafu una pakei nyingi, ukipakei utapaki na change hapa. Utapaki na balance. Kwa sababu mimi napandanga 700 kutoka town.
Naenda.
So mimi kutoka hapa unapaki uende kama na 600, upaki na kitu kwa mfuko.
Okay,
Si ndio? Sawa sawa.
Mungu abariki sana.
Amen. Sawa sawa Dickson. Wewe enda.
Mimi nafurahi sana na Mungu akubariki.
Amen.
Na mimi nasema hiyo bidii ya Mungu aibariki, iendelee na kazi yake.
Amen. Amen. Wewe enda nyumbani, salamia watoto. Siku ingine tukikutana nitakupea kitu Dickson.
Nipatie namba ya simu.
Alafu so nitakuandikia wapi uko na
Omba hawa karatasi.
sawa. Acha tutawaambia tu atupe namba. Sawa sawa Dickson. Wewe ukienda utasalamia watoto, utasalamia uko na mke wako nyumbani ama yuko?
Hapo tu. Watoto tu ndio hakuna.
Sawa sawa.
Lakini hata hapa sasa
Okay. Wacha niombe namba naandika hapa kwa hii nini. Naomba kalamu niandike hapa. So utapanda gari ya kwenda Ruiru connect hapo hivyo, alafu sasa uchukue gari ya kwenda nini.
nitapandia pale.
So wacha niombe namba ya kuandikia hapa na nini, kalamu ya kuandika namba hapa. Nimwandikie namba yangu hapa. Akifika ataniambia amefika. 07. Ndio hii namba yangu nimekuandikia Irene.
Irene.
Ukifika utanicall, uiweke vizuri.
Nitaweka vizuri. Asante sana.
Umeiona?
07920571. Iko sawa.
Sawa sawa Dickson. Wenda na usalamie mke wako, usalamie watu wako, umwambie waroweka weka muno.
Asante sana. Nikubu wewe.
Useme uko na watu wako kutoka Nairobi. So yeah, so guys, tumekuwa na alikuwa tuna yeye, tulianza na yeye, tumekuja kwa supermarket akasema hivi hata ukininunulia vitu hakuna mahali nitalala.
Okay, asante sana.
So afadhali unipee tu fare nirudi. So kwa hiyo 1000 nikakalculate nikamnunulia hapo kitu ya kukula akienda, alafu tukampea transport ya kufikisha Nanyuki. So ni Dickson hapa.
Guys, wacha nikwambie, Mungu akikubariki, bariki mtu yeyote mwenye uko naye. Mimi sina, by the way, hata leo ningekuwa naye ningemnunulia hiyo shopping naende nayo, but sina. But next time God willing, akinibariki nitakuwa na bless penye Mungu anataka, kwa sababu ukibariki Mungu naye anakupea. So guys, make sure umesubscribe, waambie watu wa subscribe, waambie watu wa subscribe,
Subscribe.
Wa subscribe.
Subscribe ni nini sasa?
Sema tu subscribe.
Subscribe.
Wa subscribe. Thank you so much guys. Make sure you subscribe to Irene Nekesa 31 YouTube channel.
Okay.
Yeah. Sawa sawa. So tukusindikishe tukufikishe pale uende. Sawa.
Sawa sawa sawa. That